Na wizara sasa tuondoka, machozi yatutoka, inatubidi tuondoke, imepangwa na wizara. Ticha Mashaka, kwa heri Mashaka, kwa heri, inatubidi tuondoke, imepangwa na wizara. Ticha Tuma, kwa heri Tuma, kwa heri, inatubidi tuondoke, imepangwa na wizara. Ticha Kavanga, kwa heri Kavanga, kwa heri, inatubidi tuondoke, imepangwa na wizara.
Shukran, shukran kwanza, shukran kwanza grade 7. Napenda kwanza nitambue ufikaji wa shekhe wetu mwenyekiti wa kamati ya maridhiano taifa Sheikh Alhad Musa Salim An-Naqshbandi akiwa amewasili katika ukumbi wetu
Ni moja kati ya kiongozi kijana ambaye anaupiga mwingi.
mashuhuri kabisa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah alladhi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-qa'il innama bu'ithtu mu'alliman wa ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi wa mahafali haya, kaka yetu Hersi Saidi, mwananchi mwenzangu, Mheshimiwa amiri wetu wa Jasuta na shekhe wetu Sheikh Juma Poli, mwalimu wangu Sheikh Hamid Abdallah, mwalimu ambaye umenifundisha kwa hakika mustalahul hadis, Mheshimiwa mwenyekiti wa wazazi wa shule hii Alhaji Mawinda, ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu, ni mjumbe wa halmashauri kuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa mashekhe mliopo hapa, namuona shekhe mwenyekiti wetu wa Kinondoni wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Sheikh Majaliwa, lakini naona watu wengi wamehudhuria hapa, timu ya Saigon na wengine, siwezi kuwakumbuka wote, wazazi wenzangu. Mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameniwezesha nami kuhudhuria katika mahafali haya. Nakumbuka shule hii nilihudhuria miaka mingi kidogo, nikapotea hapa katikati, lakini nilipopata mwaliko huu mara hii na nikapata nafasi, na hasa kilichonisukuma pia niliposikia mgeni rasmi ni wewe mwananchi, angekuwa mwingine pengine ningepata shida kidogo. Kwa hiyo nikasema nitakuja kukuunga mkono, na mwenyekiti alisema wengi katika shule hii ni wananchi wa Tanzania. Ni jambo jema, athari yako inaonekana. Na kwa nini isiwe hivyo? Wakati vijana wetu wanataja rangi hapa, vijana wetu wakati wanataja rangi, kuna rangi ile moja ambayo ilitakiwa itajwe zaidi, ni ile ambayo iliyotajwa ndani ya Qur'an, safra faqi'un launuha tasuru nadhirin, ni rangi ya njano ambayo imeiva kweli kweli, inawafurahisha watazamao. Lakini Mwenyezi Mungu pia rangi ya namna hiyo pia aliitaja kule peponi, inayoendana na hiyo, wayalbasuna thiyaban khudra, kwamba hata kule peponi watu watakuwa wanavaa rangi za kijani. Siku ya Kiyama Ibilisi pekee ndio ataonekana amevaa joho jekundu. Hiyo imethibiti, wal iyadhu billah, sio vazi la watu kuvaa. Ni safra faqi'u launuha tasuru nadhirin. Hiyo ni Qur'ani ikisifia rangi ya njano. Almuhimu, Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana, nimefurahi kuwa na wewe. Mimi kubwa niipongeze Jamaat Ansaru Sunna kwa uwekezaji huu mkubwa wa shule yetu hii ya Ansar Islamic Primary School, ambayo leo nimeshuhudia vijana wakifanya vitu ambavyo ni vizuri, wameonyesha mambo mazuri, na Waswahili wanasema ukiona vyaelea vimeundwa. Bila shaka hii ni kazi nzuri ambayo imefanywa na walimu wetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe katika jumla ya majina yake huwa al-Alim. Mwenyezi Mungu mwenyewe ni mjuzi, tena mjuzi sana. Mwenyezi Mungu ni mjuzi tena mjuzi mno, na sehemu ya elimu hiyo akaitoa kwa viumbe wake akiwemo mwanadamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu asiyoyajua. Na ili mwanadamu aweze kumudu mazingira yake ya maisha, kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu alimpa elimu. Tunaona ndani ya Qur'an baada ya kuumbwa Nabiullahi Adam alayhi salatu wassalam, ili aweze kumudu kuendesha ulimwengu huu, kitu cha kwanza alimpa elimu. Wa allama Adam al-asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu akamfundisha Adam majina ya vitu vyote. Asma, al-asma, asmaul musammiyat, majina ya kila kitu chenye kuitwa, hiki ni kadha, hiki ni kadha, hiki ni kadha. Akafundishwa Adam alayhi salatu wassalam. Na manabii wote baada ya utume, kilichofuata ilikuwa ni elimu, walifundishwa ila nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mpaka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye wahi wake wa kwanza, ujumbe wake wa kwanza, Mwenyezi Mungu alimwambia iqra, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akramu alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Aliambiwa asome, tena asome kwa jina la Mola wake ambaye aliyeumba. Kwa maana kila kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu anatakiwa akisomee, akifanyie research, akipatie faida katika maisha yake ya dunia. Kila kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana sisi katika Uislamu tunatakiwa tutafakari juu ya kila kitu kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu. Tafakkaru fi makhluqati llah wala tatafakkaru fi llah. Tafakarini juu ya alivyoviumba Mwenyezi Mungu, mkitafakari, mkavifanyia research, mkavisomea, mkavijua sawa sawa, vitawaletea faida. Lakini msitafakari juu ya Mwenyezi Mungu al-Khaliq, mkaanza sasa kumfikiria Mwenyezi Mungu alivyoumbwa yukoje. La, nyinyi mkitafakari juu ya viumbe wake, wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid, katika kila kitu alichokiumba Mwenyezi Mungu ukitafakari kitakujulisha, utaona kwamba kweli Mwenyezi Mungu ni mmoja. Ukitafakari juu ya macho yako mawili, ukitafakari juu ya masikio yako namna yanavyosikia, ukitafakari juu ya mdomo wako unavyofanya kazi, viungo vyako vyote, ukitafakari juu ya viumbe mbalimbali alivyoviumba Mwenyezi Mungu, ukatazama jua na mwezi, ukatazama bahari na milima na mito, ukautazama moto huu unaoutumia, katika kila alichokiumba Mwenyezi Mungu, mienendo ya usiku na mchana, katika kila alichokiumba Mwenyezi Mungu, tadullu ala annahu wahid, kitakujulisha kwamba aliyeviweka hivyo, aliyevitengeneza ni Mwenyezi Mungu mmoja Subhanahu wa Ta'ala. Tutafakari juu ya kila kitu, na hiyo ni elimu. Kila kitu ukakifanyia research, ukakitafuta. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuhusu twende mpaka ila al-afaq, katika anga za juu. In istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan.
Hata mkienda mkiweza, nendeni huko mbinguni mkafanya research. Mungu katoa ruhusa ili mjipatie faida na muweze kuona uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utaona kwamba al-ilmu hayatul Islam, elimu ndio uhai wa Uislamu, na pasina elimu Uislamu unapoteza uhai wake. Sasa kazi inayofanywa na Ansar Islamic Primary School ni kazi ya kuwatengeneza watoto wetu wawe na elimu nzuri, watoshe katika ulimwengu wa dunia. Maisha bila elimu ni sifuri, hayapo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alihimiza jambo hili la kutafuta elimu. Talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin, ala kulli muslimin, imekuja kwa nakira, kwa kila Muislamu awaye, wa kiume na wa kike, ni lazima asome. Tena Uislamu haukubagua kwamba labda mtoto wa kiume asome sana, wa kike asome kidogo, kama ulivyo mtazamo wa leo. Hapana, wote wasome kwa viwango vinavyofanana. Ala kulli muslimin. Kusiwe na kizuizi cha kumfanya mtoto wa kike asiendelee na elimu kwa sababu ya jinsia yake. Maana yake ziko fikra za kuwafanya watoto wa kike au jinsia ya kike kuwanyima haki ya kupata elimu kwa sababu ya jinsia zao, kama walivyofanya huko watu wabaya, waliwanyima elimu kwa sababu ya jinsia zao, bali waliwanyima hata hakul haya, ile haki ya kuishi. Waliwaua watoto wa kike kwa sababu tu ya jinsia zao. Ni dhulma kubwa. Ukisoma halatul arabi qabla alislam, historia ya Waarabu kabla ya Uislamu, utaona namna gani mtoto wa kike alinyimwa haki ya kuishi kwa sababu ya jinsia yake, alinyimwa haki ya kurithi kwa sababu ya jinsia yake, alinyimwa haki hata ya kushirikishwa. Yani ndani ya nyumba mtoto wa kike hashauriwi, haitwi katika mashauri. Huo sio Uislamu. Mtoto wa kike na watoto wa kiume wote wanaitwa katika mashauri na wote wanashirikishwa, wana haki sawa, na katika elimu pia wana haki sawa. Kwa hiyo almuhimu kwamba katika mahafali haya matukufu tunaona kwamba kazi inayofanywa na Ansar ni kazi nzuri na ni kazi ambayo niwapongeze sana wazazi, na hasa mwenyekiti Alhaji Mawinda, na sijui umekwenda haji au unajiita tu kwa kazi nzuri ambayo inayoendelea katika shule hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa haya machache ni kushukuru sana kwa hudhuri yako. Sisi mengi tunataraji kuyasikia kutoka kwako, na nimefurahi sana kuhudhuria hapa kuwaona walimu wangu wengi. Nyinyi Ansari mmenilea na mmenifundisha. Ansar wamenilea na kunifundisha. Mimi karibia walimu wangu wengi wanatokana na Ansaru Sunna. Wamenifundisha, wamenilea, maalumati mengi ambayo tumeyapata kutoka kwao. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu uwepo wangu hapa kuwaona mpo, na Mwenyezi Mungu wazazi awapambe katika kila kheri na awawezeshe kusimamia watoto hawa. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
Ameongea kama mlezi, lakini ameongea kama mzazi, lakini pia ameongea kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Amani na Maridhiano.
Kwa level ya shule yetu Answari tunaanza kufundisha karate kutoka KGs to standard 7. Hawa ni watoto ambao wapo wa KGs kama unavyoangalia na mpaka standard 1. Baada ya hapo tunapiga hatua mpaka standard 7. Tuone walichotuandalia. Ayo. Speed touch once again. Speed touch. Ready. Ayo. Haya. Your left hand front there. Left hand. Haya, Oinzuki Chudan. Hapo hapo tulipo tunaenda kuattack Oinzuki Chudan ngumi ya tumboni. Let's go. Each. Nine. San. Chi. Go. Rock. Six. Hat. Kill. Kill. Ayo Oinzuki Chudan ngumi ya juu. Twende ich. Nin. San. Chi. Go. Rock. Six. Kill. Sambozuki. 3 punch. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5. Kill. Ayo. I speed arch. Rei. Yo. Kila kitu kinaenda kulingana Na umri na renki za watoto. Haya, sisi ambao tumemaliza tukae. Ndio sisi ambao tunafanya basic. Ayo. Tutafanya basic za mkanda mweupe, white belt. Yo, I speed touch. Rei. Yo. Process Gedan Barai. I owns Kichudan. Walichotoka kukiattack wanatembea nacho. Hatua tatu. Each. Nin. Sankei. Mate. Again, each. Nin. Sankei. Mate. I Sambozuki. 3 punch. 3 punch. Let's go. Each. Nin. Sankei. Mate. Each. Nin. Sankei. Mate. I age uke. Blocking ya age uke. Age uke. Then each. Nin. Sankei. Mate. Again, each. Nin. Sankei. Mate. I gedan uke. Gedan barai, blocking ya chini. Blocking ya chini. Then each. Nin. Sankei. Mate. Again, each. Nin. Sankei. Mate. Ayo. I speed arch. Rei. Yo. I take your Shodan. Njoo tupumzike wengine. I speed arch. Rei. Yo. Process Gedan barai. Nao watafanya basic, lakini basic za renki ya juu kidogo. Tuanze na ngumi kuchangamsha mwili, Sambozuki mara tano. Twende each. Nin. Sun. Chi. Gokea. Mote. Once again, each. Nin. Sun. Chi. Gokei. Mote. Ai ageuke Jakozuki Gedan Barai. Ageuke Jakozuki Gedan Barai. Kabla tujondoka kense ya ageuke. Let's go. Each. Nin. Sun. Chi Keya. Mote. Once again. Each. Nin. Sun. Chi Keya. Mote. Space yourself. Peni nafasi, peni nafasi. Once again, Uchuke Kizamizuki Jakozuki. Uchuke Kizamizuki Jakozuki. Let's go. Each. Nin. Sun. Chikeya. Mote. Once again. Mote. Once again. Each. Nin. Sun. Kiai. Mote. Wanawake mpo? Tunamwona mwakilishi wenu. Hatujawacha mbali. Kuna mtu kaanzisha, jamani kutunza mnaruhusiwa. Wameua watu 100. Haya. Tunaingia, tunacheza fighting. Fighting kwa maana wanafanya mapambano. Wanapigana. Wa kuumizana ni mchezo wa kulindana, kwa maana ngumi inafika ninawahi kurudi au teke linafika linawahi kurudi pasina kumwathiri mtu. I speed touch. Ready. I shoot me.
Binti yuko na ranki ya juu, yuko na black belt. Ukiangalia spidi yake kidogo iko tofauti kidogo na wale waliopita, na hawa fight yao hiyo makini, kwa kila mtu anajilinda. Naona ngumi inafika inawahi kutoka. Jamani, si kwamba tumepanga, kila mtu anatumia akili yake kile kilichokuwepo kichwani kwake. Jimmy, Jimmy, Jimmy. Jimmy, Jimmy, Jimmy. Amen. Yo. Turudi hapa, turei. Wote kwa pamoja. Ange line. Sisi tulikuwa wadogo, tusogee mbele kabisa. Sogea mbele. Yo. Huyo aliovaa gloves za nyekundu ni Sensei Ajayo, anaitwa Seifan. Ayo. I speed out. Ray. Asanteni sana.